Ukiwa kama mchezaji umepata ugumu gani kwenye game ya leo ambayo umetoka kwa sare ya 2-2?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliopata, pia hatujaweza kupata injury yoyote, tumepata matokeo ya suluhu. Mi naweza kusema mpira dakika 90, matokeo yaliyotokea yametokea kwa sababu kila mtu amekuja kupambana. Nadhani hali ya hewa kila mtu ameiona, hali ya uwanja haikuruhusu boli itembee, ilihitaji akili na nguvu nyingi imetumika. Tunashukuru Mungu kwa matokeo tuliopata, kwa sababu tusingepambana zaidi maybe chochote kingetokea, lakini tunashukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata.
Kapteni Aquila, mechi iliyopita mlishinda tena away. Hii inatupa tafsiri gani katika mchezo wa leo? Ni kwamba adabi haina mwenyewe, unaamini hivyo au kiufundi kuna namna ambavyo wenzenu walikuwa pia nao vizuri?
Kila mechi na approach yake. Matokeo tuliyopata tumeweza kuscore, pia tumeruhusu. Kwa hiyo mimi naweza kusema ilikuwa tu bahati mbaya magoli tulioruhusu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu magoli ambayo tumeyapata. Najua mechi ijayo tutaendelea kurekebisha ili tusiwe tunaruhusu kama vile.
Pengine kwa matokeo haya ambayo mnayapata hadi hivi sasa, nyinyi kama Fountain Gate Princess, nyinyi kama wachezaji, mnaona kwa dalili zozote za kuweza kutoa ubingwa?
Mechi bado ligi bado mbichi. Ligi bado mbichi, ni mechi za kwanza, ni mzunguko wa kwanza. Timu zimejiandaa, watu wamebadilika. Kwa hiyo mimi sihofii kwa matokeo ambayo tunayapata kwamba tukate tamaa, lakini ligi bado sana. Tunaamini hivyo, bado tuna imani.
Okay, vizuri. Wewe ni captain, naamini mwanajeshi mpya akiongezwa kwenye timu, wewe ni wa kwanza kutambulishwa kabla ya wachezaji wako wenzio. Umeshapata kutambulishwa mchezaji mpya kwenye dirisha hili dogo?
Nadhani hiyo ni masuala ya uongozi zaidi, kwa sababu mimi napokea mchezaji yoyote ambaye anakuja kwenye timu yetu, tunakuwa tunashirikiana kama familia. So mimi natarajia maybe watakuja, kama watakuja au hawatakuja, hiyo ni swala la uongozi.
Kuna mtu nilimuona pale juu amevaa jezi ya Fountain Gate, anaitwa Joel, si unamfahamu?
Hapana, sina taarifa hizo, nadhani uongozi utakuwa unajua vizuri zaidi.
Nashukuru.
Asante.